Tumkaribishe naye ALLY YANGA, sogee hapa tumalizane naye. Ali, karibu bana. Maana naona ulikuwa umekaa mbali mbali, alafu na jezi mbili mbili, vipi?
Fresh.
Mzima?
Mimi niko poa.
Kabisa. Dhidi ya Polisi hawa hapa sasa, Benjamin Mkapa, kocha ambaye aliwahi kuhudumu Young Africans, yuko kwenye timu pinzani siku ya leo.
Ya, polisi kazi yao kulinda raia. Hao wamekuja kulinda raia kuhakikishia kwamba nafasi ya kwanza waliokaa nafasi ya kwanza, je, wako salama? Ndio kitu ambacho wamekifuata hapa. Swala pointi tatu watu wachie sisi. Tutajua kwa kuzipeleka.
Nafasi yao si unaifahamu Polisi?
Ya, hawa tia maji tia maji. Kama nilivyowaambia toka mwanzo kwamba mvua ya kwanza ndio kupandia. Kama walishindwa kuitumia mvua ya kwanza, usitegemee mvua ya pili.
Ya kwanza ni ipi?
Raundi ya kwanza.
Ah, walishindwa.
Sawa, walishindwa kuitumia. Kwa hiyo usitegemee mvua itakayofika, mvua utakuja kukutana nao raundi ya pili itakuwa mvua ya mafuriko.
Mafuriko.
Lazima iondoke na mazao.
I see.
Ya, kwa hiyo leo lazima sisi tuondoke na mazao.
Mangapi?
Hamna matatu. Kwa sababu ya heshima, nataka tumuheshimu kidogo kidogo, kipindi alichohudumu kule kidogo kuna vitu fulani alivifanya fanya.
Eh, leo mnavuna mara tatu. Alifanya sana.
Ehe, kwa hiyo sio vizuri, maana kuna kufungwa na kudhalilishwa. Kwa hiyo tukimfunga goli 5 tutakuwa kama tumemdhalilisha. Hamna tumpige tu goli 3 kwa sababu na yeye atakutaka kuja kufunguka kuonyesha uwezo wake. Sawa, kwa hiyo akijichanganya ndio hivyo, hamna matatu.
Nakumbuka alishawahi kusema kwamba Yanga sasa hivi kuna wachezaji wanene wa mtaani.
Hawa wanene ndio ambao watakuja ambao wanakuja kumwadhibu leo. Ya, huwezi kuiongelea Yanga vibaya afu wakaja wakakuacha salama. Kama uliongelea vibaya Yanga sehemu yoyote, lazima na wao wakufanye vibaya. Kwa hiyo leo lazima tumfanye kitu kibaya.
Leo mtamfanya vibaya.
Tunataka tumdhalilishe.
Kuna wimbo unaimbaje tutawafanya vibaya, si ndio?
Lazima tumdhalilishe. Hawa kazi yao ni kwenda kuimba tu nyimbo zile zile, tusadiki sasa shiba chitemo mimi maskini. Ndio kazi yao hawa. Waendelee huko kwenda kuona maisha yao kama kawaida.
Wanaimba Sadiki sasa.
Hawa wataendelea ile ile siku, tutakumbusha kile kile maji amekwenda kutafuta chakula. Leo hapa tunakuja kuwakumbusha. Sadiki sasa shiba chakula kingi. Hawa kazi yao kulinda raia. Mambo ya pointi tatu watu wachie sisi wana Yanga. Lazima wahakikishe wananchi nafasi ya kwanza wako salama, kwa sababu kuna watu wanagombana nafasi ya tatu kwa wanacheza dakika mpaka 200. Watu wanavutana mashati huko, watu wameuza mpaka gari kwa sababu nafasi ya tatu. Kwa hiyo sasa leo sisi nataka tuhakikishie kwamba kuna kitu tunataka kuja kukifanya. Sawa? Sio mchezo.
Wala anakufahamu mtu hapa.
La, lazima jitu life leo kwa sababu sisi hatupendi kuziaikiwa, tuanza kusema vibaya.
Alivyoga unajiamini? Kwani kuna mtu aliwadhihaki?
Sisi sio kama hivyo unasema wachezaji wetu sijui wamenenepa sijui nini hivi. Kwa Yanga hii kuna mtu ambaye atamani kunenepa? Watu wanapata stake zao kwa wakati. Tunaona kosaje kunenepa? Hakuna trafiki mnene mwembamba siku zote, wote ni wanene, maisha tu. Kwa hiyo lazima hawa watu wanenepe. Unasema wachezaji wa Yanga wamenenepa wakati wana maisha mazuri, kwa nini wasinenepe? Hawana stress zozote. Umeona?
Ana stress wewe?
Hawana stress zozote. Ushaenda kule kambini kule jinsi wanavyoenjoy maisha.
Mbona kama unanipanga? Umeenda wewe?
Nishaenda.
Lini?
Mimi ni mwana Yanga, nakosaje kwenda kuangalia kule watu wanavyogonga zile pasi.
Leo jezi gani mnavaa?
Leo watachagua wao polisi, kwa sababu wao pia polisi wanaruhusiwa kutuchagulia sisi jezi kutokana na wao ni walinzi wa nchi hii.
Tena wanaruhusiwa
Kwa hiyo watuchagulie jezi leo, jezi yoyote watakayoichagua wao polisi lazima wafe.
yoyote ile.
Hii Juma hii ya nyeusi tunaiweka akiba, kuna mtu anataka kujichanganya.
Nani huyo?
Kuna mtu anataka kujichanganya hapa katikati, anajifanyia yuko vizuri sana. Watu wanatembea na guta sasa hivi wanajifanya wao wako bora sana. Kuna watu wanatembelea upepo wa Fiston Kalala Mayele, wanatembelea upepo wa Fiston Kalala Mayele, wanajifanya wao wako bora kuliko sisi, wanajichanganya. Raundi ya 10 ya raundi hii mechi ya 19 20 sita tushakuwa mabingwa. Alafu kama nataka niwaambie, tukishachukua lile kombe tunampa atakayeshika nafasi ya tatu. Kwa hiyo waendelee kupigana vizuri. Wana zawadi.
Kwani mnachukua nyie?
Tukishachukua kombe, atakayeshika nafasi ya tatu ndo tunampa kombe. Ndio hivyo tulivyopanga. Kwa hiyo waendelee kupigania vizuri nafasi ya tatu.
Nimesikia kuna surprise eti hapa uwanjani.
Ya, kama umesikia wamesema surprise ipo, basi na sisi tunaenda kwa ajili ya surprise. Sisi timu yetu sio sasa hivi ya kufarijiwa kwamba tunamsajili nani, sisi tunamsajili nani.
Yeah.
Sisi tushakamilika, sisi ni mwendo wa vitendo, hakuna kufarijiwa sisi.
Ni vitendo tu.
Tufajiliwe sisi tumekuwa maiti.
Fanyaje?
Ya?
Kufanyaje?
Kufarijiwa sijui wanasema.
Kufanyaje? Umesemaje hapo?
Sisi hatutaki kufarijiwa kama wanavyotaka kufarijiwa wao kwamba tunamleta sijui Ronaldo, sijui tunamleta Messi, sijui tunamleta Maradona, sijui tunamleta nani, sijui tunamleta Luis Figo.
Ronaldo tena. Maradona.
Yeah? Mimi ndo nilimuuzia yule Figo, ndo nilimuuzia mimi ile Figo.
Yupi huyo?
Yule Luis Figo yule, mimi ndo nilimuuzia Figo. Kwa hiyo hawana uwezo wa kumleta hata Manzoki. Wakimleta Manzoki hapa mimi na mpaka nyumbani natembea kwa miguu.
Wewe Manzoki wanasema anakuja bana.
Sasa si ndo wanafarijiwa hivyo kwa sababu hao washapotea. Unajua siku zote hawa watu timu ikishapotea ndio inaanza kusema sisi tunamleta mtu fulani kufurahisha mashabiki. Wewe unacheza na wale watoto unapanga fulu kikosi. Kweli?
Nasikia kwa Bobosi anatua Yanga.
Umesikia? Ninongoneze kama umesikia kweli.
Nasikia huko Bobosi anakuja Yanga.
Basi vizuri, kama anakuja vizuri, aje pale kwa mwamba yule.
Tetesi.
Tetesi, kumbe tetesi tusubiri tarehe 25 kuna bomu litakuja kutua hapa.
Uwezo upo. Tarehe 25?
Kama kawaida mechi na Azam.
Kuna bomu lipo lingine linakuja. Sisi hatuhitaji kufarijiwa kama wafiwa. Sisi Yanga tuna kikosi imara, tuna timu imekamilika. Hakuna namna ya kufarijiwa sisi. Ukija tu hapa mwenyewe pila unaliona kabisa. Watu wanagonga, wanagonga. Juzi tumeweka wale watoto tumeshinda goli 8. Kwa hiyo mechi itakayofuata FA tunataka tuwalipe Azam goli 9.
Kumbe mna kisasi bado.
Tunalipa kisasi. Makolo tushawalipa goli 8, mechi inayofuata na FA tunapiga goli 9. Tunakuwa hatuna deni.
Kumbe mna huaga mnalipiziana hizi shughuli.
Kama kawaida si lazima tuwalipize. Haiwezekani sisi watu wakose Haituumi, ila nataka tuhakikishe kwamba sisi tunajua kuliko wao.
Inawauma, eh? Kuliko Azam.
Tunataka tuhakikishe kwamba sisi tunajua kuliko wao. Kama wataungana mwisho wa siku watajua wao wenyewe.
Azam unawapiga biti huko kwenye wachezaji wenu.
Azam?
Azam wanawapiga biti kwenye usajili.
Wao ndo kama wao sio wamekuja tu kutia chafya kwenye ligi. Hao wanaacha wagombane nafasi yao ya pili. Sisi hatuna pesa.
Usajili.
Unaona?